Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu popote pale ulipo hujambo na ni buheri wa afya. Kama afya yako ina mushkeli kidogo, nikupe pole na nikuombe kwa Mwenyezi Mungu akurejeshe afya, amani na furaha uliokuwa awali, ili tuendelee kusogezeana karibu habari za burudani, matukio, lakini pia na taarifa tofauti tofauti zinazojitokeza ndani na nje ya mipaka ya dunia, nje ya mipaka ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Tunahakikisha unajulishwa popote pale ulipo. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murua wewe kupata habari zote hizo ambazo nimezitaja. Jambo la msingi ni kuungana na wanafamilia wenzio ili uweze kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Ukitufollow nasi tutafollow back, lakini kwa maoni, ushauri na mambo kadha wa kadha unaweza ukatuachia hapo hapo kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Habari njema kwa Konde Music Worldwide ni habari njema kwa Konde Gang kwa ujumla. Kama kawaida, takwimu hazidanganyi, na leo hii bana, mmekuwa ni watu bora kabisa. Hongera kwenu, lakini pia pongezi kubwa zaidi kwa Harmonize, pongezi kubwa zaidi kwa Cheed, pongezi kubwa zaidi kwa Endless Love. Tunafahamu kwamba tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, Cheed kutoka Konde Music Worldwide aliachia EP yake yenye mikwaju 6 ambayo asilimia kubwa ya watu wengi waliipenda, na kama alivyoahidi yeye mwenyewe kwamba hautoskipata wimbo, basi ni EP pendwa na ambayo inafuatiliwa kwa ukaribu zaidi na watu tofauti tofauti. Mule ameonyesha ufundi wa uandishi, ubora wa sauti, mpangilio wa nyimbo, lakini ni burudani iliyokamilika. Hongera kwake. Kama haitoshi, bado imekuja kuvunja rekodi ambayo kwa namna moja ama nyingine wana Konde Music Worldwide huenda hawakuitarajia kwa haraka namna hii. Cheed katika wimbo ambao ameshirikiana na Harmonize unaoitwa Concord umevunja rekodi katika mtandao wa Boomplay na kuwa wimbo bora wa wiki kumradhi, wimbo bora wa wiki iliyopita. Maana ukizingatia ni album ambayo ni EP, extended playlist ambayo imetoka ikiwa na wiki moja tu, tarehe 12 na tarehe 22 inavunja rekodi hii kubwa kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine ni historia kwa Cheed. Na alichokiandika Cheed ndicho tunachokuja kuonyesha ni kwa namna gani hii imekuwa historia kwake na imekuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu Boomplay wao kupitia ukurasa wa Instagram na wao wamelitambua hili na kuweka cover ya Cheed pamoja na cover ya album hiyo ya Endless Love, huku akiandika kwamba Endless Love EP ya Cheed, na humo mkwaju namba 5 ambao unajulikana kama Concord akiwa ameshirikiana na Harmonize umekuwa ni wimbo bora wa wiki ukiwa umechaguliwa zaidi na watazamaji, kwamba wasikilizaji na watazamaji wengi wa Boomplay wameuchagua ama wameuona wimbo huo Concord wa Cheed akiwa amemshirikisha bosi wake Harmonize Konde Boy mwenyewe kuwa wimbo bora kabisa wa wiki. Na Cheed mwenyewe ukipitia katika Instagram account yake ameandika ujumbe ambao unadhihirisha furaha yake, unaonyesha shukrani zake kwa wana Konde Music Worldwide. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Concord featuring Harmonize, it's been the wimbo bora wa week, the week hit song, the weekly song, ambayo yeye amejipongeza kwamba ni hatua njema, ni busara, ni furaha kwake, lakini ni heshima kubwa zaidi katika kiwanda cha Bongo Flava kwa yeye wimbo wake kuwa wimbo bora wa wiki katika playlist za Boomplay. Nikukumbushe tu ndugu mpenzi mtazamaji, historia ya Cheed ni kidogo ni tata, lakini ni imenyoka sana, kwa sababu amekuwa si mtu wa kuficha mambo, lakini pia amekuwa mwazi sana katika interview na amezungumza ukweli, si kwa kumkandia mtu wala kumchafua, lakini amejaribu kufocus na mambo yake. Kipindi anaondoka Kings Music kwa Ali Salehe Kiba, kwa King Kiba mwenyewe, akiwa Cheed pamoja na Killy. Hawa ni marafiki ambao wamekuwa wakifuatana muda mrefu. Wengi walifikiri labda wanaweza kumsema vibaya Ali Kiba ama wanaweza wakakandia kule walikotoka, lakini haikuwa hivyo kwa Cheed pamoja na Killy. Nimefanya mahojiano na Cheed.
Alithibitisha kwamba kule alikotoka si kwamba alikuwa anabaniwa ama anafanyiwa vibaya ama kuna mmoja aliyekuwa anapendelewa, hapana. Isipokuwa waliamini kwamba kupitia Konde Music Worldwide wanaweza kasogea zaidi kwa uharaka sehemu ambayo wanahitaji, na kule hawakuondoka kwa ubaya na wala hakuna ubaya wowote kati yao wao pamoja na Kings Music. Sambamba na hilo, juzi tu hapa Killy mwenyewe alifanya mahojiano na kituo kimoja kikubwa kabisa hapa nchini, na alizungumza wazi kwamba Alikiba amemfahamu yeye akiwa tangu mdogo, anajipambania kwenye muziki, amemkuza na kumuingiza Kings Music, si kwa kukurupuka, hapana, kwa sababu alikuwa anafahamu ni kitu gani anakifanya na amekuwa akikipambania kwa muda mrefu. Hivyo anamfahamu vizuri na alimuingiza kwenye recording label akiwa anajua Killy anaenda kufanya kitu gani. Hivyo ni mtu mwema na ni brother ambaye nitazidi kumheshimu miaka yangu yote. Ukija kwa upande wa Cheed tena unapomzungumzia Harmonize ndo kabisa utakuja kugundua kwamba hawa jamaa ni watu ambao hawana upinzani na ya watu ambao hawana zile tunasema mbambamba, yes, hawana maneno mengi. Cheed alisema kwamba yeye siku tukiona anaondoka Konde Music Worldwide, si kwa kipindi hiki na si kwa siku za hivi karibuni. Konde Gang yeye amefika na anaamini ndipo ambako atakimbizia ndoto yake mpaka kutoboa. Lakini sambamba na hilo alizungumza wazi kwamba Harmonize ni mtu ambaye ana moyo wa kujali, ana moyo wa upendo, huruma, lakini pia akiamua kukusaidia anakusaidia moja kwa moja. Si mtu wa kuzunguka zunguka, si mtu wa kuleta maneno mengi, lakini pia si mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine watu wanaweza kumchukulia kawaida na wakahisi labda ni mtu ambaye anaweza akawa na mambo ya hapa na pale ya kudhulumu wengine ama kuwaonea wivu wengine. Cheed anasisitiza kwamba Harmonize akiamua kukusaidia na kusaidia moja kwa moja, na akiamua kushiriki katika project yako anaibeba kama yake. Na hiki ndicho kilichotokea kwenye Concord. Sasa tunaona imeenda mbali zaidi na kuwa nyimbo bora ya wiki. Si kitu kidogo na si kitu cha kubeza hata kidogo. Cheed kwake ni kitu kikubwa, na ukiangalia ni EP yake ya kwanza katika tasnia hii tangu ameanza kujihusisha na music industry. Hii ni EP yake ya kwanza, na nikukumbusha tu kwamba tayari alishasema amesha record album iko ndani, na kulikuwa na sintofahamu kidogo mara baada ya kupotea kwa baadhi ya nyimbo ambazo zilimlazimu arekodi tena upya kabisa pale kwa Mocco Genius. Lakini sambamba na hicho pia ni kwamba anatarajia kuachia album siku za hivi karibuni, miaka ya hivi usoni, kwa sababu anasema album iko ndani, na usichokijua ni kwamba pale Konde Music Worldwide kila mtu ana album ambayo iko tayari ndani. Tayari tumeshaona Ibra ameshatoa King of New School album yake ambayo imefanya vizuri kwa nafasi yake katika platform tofauti tofauti. Tunasubiri tena hapa, tunatarajia album ya Anjella ambayo naye tayari anaambiwa imeshakamilika, iko ndani, inafanyiwa ukamilisho wa hapa na pale mdogo tu. Tayari kuna album ya Cheed mwenyewe pamoja na album ya Killy ambaye yeye alishatangulia kuachia EP yake yenye nyimbo 5. Hapa akaja Cheed ambaye naye ameachia Endless Love yenye nyimbo 6 ambayo imepokelewa vema kabisa huko mjini. Hii ni Hatua TV, tuachie maoni yako hapo chini, utuambie unaizungumziaje, lakini kama umeisikia una maoni gani? Hatua TV with you everywhere.